Unakuta kiongozi wa serikali anayelipwa mshahara kwa kodi zetu, unawafukuza wamachinga wakale kwa nani? Unashindwa kuwapa ajira, umeshindwa wengi kuwapa elimu iliyo bora, wanajitafutia kipato cha halali. Unawaambia ninyi hamna uhalali kwa sababu wewe unalipwa mishahara na serikali. Huu ni ukatili uliopitiliza. Nawaambia ndugu zangu wa Tunduma,
Mtu yeyote ambaye ametoa kauli kusema eti mnaweza mkafanyia biashara mahala popote, sisi hiyo tunasema haipo. Hata nyumbani kwake huyo mtu anayesema hivyo au anaosema hivyo, kuna mpango. Kuna eneo linaitwa jikoni, kuna chooni, kuna sebuleni, kuna chumbani. Hakuna mtu ambaye hapo hapo ni sebuleni, ni jikoni, ni chooni, ni sehemu ya kulala. Hakuna, hayupo. Kwa hiyo kwa nini atake sisi Tunduma tusiwe na mpango?
Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Kufuatia kauli ya viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kulalamikia zoezi la upangaji wa wafanyabiashara wadogo wadogo katika mji wa Tunduma mkoani Songwe, mkuu wa wilaya ya Momba Fakii Lulandala amesikitishwa na kauli za viongozi hao na kusema kuwa zoezi hilo ni muhimu kutekelezwa kwani ni maelekezo ya serikali na lengo lake ni kuhakikisha wafanyabiashara hao wanafanya shughuli zao sehemu salama na sahihi, tofauti na sasa wanapofanya shughuli zao katika maeneo hatari, na kwamba jambo hilo linaweza likahatarisha usalama wao pindi wanapofanya biashara zao.
Hapa tulipo na kule mbele ambako ni stendi ya zamani tulisema watumie kwa muda, katika dhana kwamba tunapowatoa eneo ambalo halitakiwi kutumika lazima tuwaoneshe waende wapi. Tukasema watumie hapo kwa muda wakati miundombinu hii inaendelea kukamilishwa, ili kuwezesha wapatiwe eneo la kutosha waweze kutumia miundombinu kama hii ya vyoo. Na eneo hili mkumbuke limetengwa kwa ajili ya mradi mkubwa zaidi hata wa baadaye. Lakini sisi tumesema ujenzi utakuwa unaendelea wakati wako humu, tunahamishana eneo hili hili. Maeneo yote ambayo sio rasmi kwa biashara ndogo ndogo, yani ile uholela, hayaruhusiwi. Na sio tu hayaruhusiwi Tunduma, hayaruhusiwi nchi nzima, nchi nzima. Kwa hiyo juzi tumeelekeza wafanyabiashara wote wanaofanya biashara kando kando ya barabara, eneo la road reserve, kwa mujibu wa sheria, Meja TANROADS kwa mujibu wa sheria ya hawa ndugu zangu lazima waondoke. Nikaelekeza kwamba no, tuna utaratibu wetu, hatutaki kuwaondoa kwa fujo, lazima tuwaelimishe kwanza, tuwaoneshe na mahali wanapokwenda. Ni mwaka jana, ilikuwa barua ya tarehe ngapi ile? Ilikuwa ni mwezi wa 9. Kwa hiyo
Lakini mwenyekiti anakumbuka vikao mara ya mwisho
yes, lakini tuka arrange, wakakaa pamoja na mkurugenzi, pamoja na watendaji, pamoja na ninyi kuzungumzia hilo. Kwa hiyo mbali ya wale waliokuwa Iboya, eneo ambalo haliruhusiwi kufanya biashara mpakani, lakini tulikuwa na ambao wako kando kando ya barabara. Maeneo yote ni eneo la road reserve, si ndio hivyo? Kwa hiyo wale hawatakiwi kuwepo maeneo hayo kwa sheria ile ile kwamba hawawezi kufanya biashara eneo la road reserve. Lakini pia hata isingekuwa road reserve, bado unapaswa kufanya biashara eneo ambalo halmashauri imetenga kwamba ni maalum kwa ajili ya kufanya nini? Biashara. Hao wote tumesema waondoke, na mimi narudia hapa kwamba hao ni lazima waondoke waje kwenye eneo hili ambalo tumewapanga. Sasa tujadili changamoto za hapa ambazo ndizo tunazogombana kwamba ni lazima tufanye nini? Tukamilishe ndani ya muda mfupi. Mimi nikuhakikishie mwenyekiti, wataondoka. Wataondoka. Ninafahamu kwamba kuna kelele nyingi. Hata jana ninayo taarifa kwamba kuna watu wamekuja hapa wametoa kauli. Hizo ni kauli tu, lakini wenye mamlaka ya kuamua ni sisi tuliopo serikalini kwa sasa. Ndio tunaohakikisha kwamba mambo yote yanaenda kwa utaratibu maalumu na mji wetu unakuwa upo katika mpango maalum. Huwezi ukaruhusu biashara ifanyike popote. Yaani maana yake kwa mfano takataka zizalishwe mahali popote pale, wakati sisi wenyewe tena serikali tuna dhumuni la kuhakikisha huu mji unakuwa safi. Ndio maana lazima mtenge maeneo kwamba hili eneo taka fulani zinazalishwa kwa wingi, tuna utaratibu huu wa kuzifanya nini, Wa kuziondoa. Sasa mtu ambaye hawajibiki na hayo anakuja anaongea chochote, wote watakuja hapa. Yaani huo ndio msimamo wetu. Kama mtu anaona tunachelewa ni kwa sababu sisi wenyewe pia tumechelewa kukamilisha nini? Miundombinu. Lakini tukishakamilisha miundombinu, tuna uhakika na choo, tuna uhakika na maeneo ya kutunza mizigo ya wafanyabiashara kama hivi yalivyojengwa yale ya awali. Tuna uhakika na maeneo mengine ambayo yanajengwa hapa. Wote tutawapanga hapo. Na mtu pia hatuwezi kuruhusu rasi kwa sababu tuko mpakani akatutishia kwamba mimi mkisema nifanyie kazi eneo linalohitajika nitavuka upande wa pili. Hapana, tunayo mazingira mazuri ambayo wakati mwingine pia kwetu ni favorable kuliko huo upande wa pili. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Wapo watu ambao saizi wanalalamika kwamba upande mwingine they are not treated well. Manake njia rahisi tu ni kurudi wapi? Huku nyumbani. Tulikuwa na bodaboda ambao hawataki wafanye kazi na sisi, wanaenda upande mwingine, anaenda kupaki huko. Today they come to me, mkuu, kule tunashughulikiwa vibaya. Hapana, huku tuna maeneo ya kufanya hiyo shughuli ya bodaboda na tumewawekea vizuri na tumetengeneza mazingira mazuri na tumecreate na ajira. Na sehemu mojawapo ya kucreate ajira, ni pamoja pia na kuwa na kituo cha mabasi mahala maalumu, ili mtu yoyote anayefika Tunduma anashuka hapo, alafu akitaka kufika maeneo mengine kama ya madukani anapata usafiri wa bodaboda. Huku tumecreate ajira, anapata usafiri wa bajaji, anakwenda madukani, baadaye atarudi huko. Sasa huko wanakolalamika wanakuwa wanakosea. Kwa hiyo mimi nihitimishe tu, unaporudi mkoani kamwambie kabisa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, malalamiko wanayoyasema hawa vijana na wameyafikisha kwako, sisi tunasema yako ndani ya uwezo wetu, na wafanyabiashara wote watarudi hapa, na mtu yeyote ambaye ametoa kauli kusema eti mnaweza mkafanyia biashara mahala popote, sisi hiyo tunasema haipo. Hata nyumbani kwake huyo mtu anayesema hivyo au anaosema hivyo, kuna mpango, kuna eneo linaitwa jikoni, kuna chooni, kuna sebuleni, kuna chumbani. Hakuna mtu ambaye hapo hapo ni sebuleni, ni jikoni, ni chooni, ni sehemu ya kulala. Hakuna, hayupo. Kwa hiyo kwa nini atake sisi Tunduma tusiwe na mpango? Tutakuwa na eneo la soko, tutakuwa na, yani kila shughuli ina mahala pake, na ndio msimamo wetu na tutausimamia. Sawa mwenyekiti? Sio nia yetu kutumia nguvu, nia yetu ni kuelewana kama hivi. Lakini mtu akilazimisha kwamba tutumie nguvu, tutatumia nguvu kwa nia njema.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.